Mtaa niliuchangamsha ndani ya mwezi huu. Kila mtu alinijua nimeingia. Nilikuwa moto. Haswa haswa kwenye mambo ya mapenzi yani nilikuwa moto sana, sijapoa. Na ninakwambia kama maradhi haya mwaka jana amenipita. Mwaka huu siyapati. Kwanza nilianza kupita na baba mwenye nyumba kama kipanga. Utaniuliza mimi ilikuwaje? Mimi nimekwambia nimeingia wa moto. Yule mama mwenye nyumba kwanza akamlia rada, nilikuwa namlia rada kwamba huyu mama huyu atakuwa anatoka. Kwa sababu yule baba nimeona ana shobo sana. Ogopa sana baba mwenye nyumba ana kazi. Asubuhi umekaa pale nje unafua kijinguo chako au unaosha kijivyombo vyako, yule baba naye kakakaa pale. Ehe, ilikuwaje jana? Unajua story za vile? Unazielewa? Nikasema huyu baba anijui huyu. Mimi huyu baba mimi unamtongoza peupe. Yule baba mimi sijampoza, yani pale pale tunapopiga story. Maana yani mimi kitendo mimi si nikirudi nimechoka, naingia ndani mimi nalala. Nikiingia ndani nikilala, mida yangu mimi saa sita sita si njaa inauma. Umerudi saa 11 njaa inauma. Tumbo lako kama tumbo lako. Nikiamka saa 6 ile mimi natoa viji vyombo vyangu ni viwili pale na kijigoda, naosha kitu hapo, mara umetoa vijichupi vyako ulivyovaa jana, na vinyukua na vianika. Yule baba akatoka na pensi lake utamkuta. Vipi? Zatoka jana. Mambo yani anataka zile story za kishangingi shangingi, ngajua huyu una mbanda peupe. Peupe, sikutaka kumchelewesha bwana yule baba nilimtongoza vizuri tu. Hasa kamwambia baba mwenye nyumba, mambo vipi? Unajua sasa hivi tunapoendea, huu ni mwezi wa kwanza, unakuja wa pili, nililipa miezi mitatu. Alafu kwa kuna shobo hadi mwezi mmoja unalipa. Wewe unauliza nini bwana? Chumba shilingi 30,000 na mwezi huu unalipa. Nikamwambia sasa baba mwenye nyumba, sisi tunapiga story mimi na wewe muda wote. Alafu ananiambia alafu wewe unapenda sana kupiga story na mimi. Kwa nini? Nikamwambia ni mimi nakupenda sana baba mwenye nyumba. Unajua baba mwenye nyumba unaamsha. Aya, ni mimi umenichangamsha sana. Uliniona nilivyokuja nimepoa. Ananiambia ulipoa sana. Nikamwambia sasa endelea basi kunichangamsha baba mwenye nyumba. Hauna muogopa mkeo? Ananiambia he? Mimi muogopa mwanamke? Mwana kwani hii nyumba yake hii? Nikamwambia bwana hebu wewe
Mimi ndo nimeolewa.
Anakwambiaje kwani hii nyumba yake? Na wakati ukiangalia hapo yule mama ndo anaamka anaenda kufanya biashara. Yule baba yeye ana kigoda chake asubuhi. Mnakutana pale. Sasa nikajua huyu hela hana huyu. Ila huyu mimi nataka nicheze naye kwenye kodi. Nikasema unacheza naye kwenye kodi. Sasa siku nikamwambia sikia baba mwenye nyumba nikwambie kitu. Mimi unajua mimi mtoto wa mjini, mimi nazunguka sana usiku. Mimi najua sina kuona mtoto mjanja mweupe nini tatu tatu nimezielewa. Nikamwambia yani mimi ndo nimekuelewa kuliko unavyonifikiria. Yule baba mimi nilimbanda peupe. Unajua kumbanda? Yaani nilimchukua peupe kama kipanga ndani kwangu. Ushamsogezaga mtu alafu mlikuwa wawili dakika moja mnapiga story alafu pakapoa. Ndio vile sasa ndio nilichokifanya mimi. Nikamwambia wewe acha kelele. Tukaacha kwanza nguo pale nje nikamuingiza ndani kwanza. Nikampa kitu chake kwanza kimoja cha kumpasha moto kile kama unakipasha moto. Nikampasha moto kidogo. Alafu nikamwambia kakae nje upigwe na baridi. Kule si hamna feni. Hamna feni. Sasa feni ya nini wakati juu pako wazi? Wewe feni ya nini? Feni ya kazi gani? Nikamwambia wewe ili jasho hili ndo zuri, kakae kwanza pale kwenye kigoda chako pale unapokaaga pale upige upepo kwanza. Alafu sijamdai hela wala nini. Sijataka shobo na hela mimi, yani kama nimempa zawadi. Nikarudi na mimi nikakaa pale tukaendelea na hapo hamna mtu alioga wala nini. Tukaendelea na mambo yetu, tunaendelea kupiga story tunacheka. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikasema baba nisipombanda tena huyu. Kodi atanidai. Sasa hivi tukiingia ndani namfungia kabisa maelewano. Ani kabisa ni nini? Aniandikie na mkataba kabisa. Yani hiyo sitaki mambo mengi. Hiyo naingia kikazi. Nikamnyoa kwanza inkeni zangu 4. Nikamwambia baba mkwe hivi ndio vitu, baba mwenye nyumba hivi ndio vitu vyangu hivi. Unakunywaga? Hivyo bei ghali sana mimi siviwezi. Nikamwambia hivi uviwezi wewe niache mimi ninywe. Kanywa tatu afu akanunulia moja. Alafu